Wastani wa asilimia kama 10 ya vituo vyote ambao tumekagua havina bima. Kwa hiyo hivyo asilimia 10 unaweza ukaiona ni ndogo, lakini kwenye majanga ni vituo vingi, kwa sababu tunategemea endapo tatizo linatokea kwenye kituo cha mafuta madhara yake ni makubwa. Kwa hiyo tunavitaka hivi vituo, na of course tunaandaa taarifa, tutaipeleka EWURA nao watatusaidia kusimamia ile sheria yao, tuone kwamba vituo hivi ambavyo havina bima vinakuwa na bima kwa mujibu wa sheria. Sisi kama mamlaka hatuendi kumpa mtu adhabu. Sisi tunaenda kumwambia bana, huyu hana bima, tutamueleza umuhimu wa kuwa na bima. Lakini sasa sisi tukisha submit taarifa yetu kwa EWURA, EWURA wao watachukua hatua kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sheria inamtaka awe na nini? Awe na bima. Sasa kutokuwa na bima ni kosa jingine. Ni sawa na chombo cha moto. Chombo cha moto kisipokuwa na bima, sisi kama mamlaka hatuendi kumwadhibu mwenye nini? Mwenye chombo. Wala hatumpigi faini mwenye nini? Mwenye chombo. Ila jeshi la polisi watampiga faini kwa sababu amevunja sheria ya usalama barabarani. Ila sisi kama mamlaka ni wajibu wetu kumwambia kwamba wewe unatakiwa uwe na bima. Kwa hiyo kama hatimizi, tunapeleka kwenye mamlaka inayohusika, wanachukua hatua. Mikakati yetu kwa kanda ya Ziwa kama nilivyoitaja pale kwenye mkutano, cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunapeleka elimu ya bima kwa wananchi. Yaani hilo ni lazima kwamba wananchi tuwapelekee elimu. Tunawapelekeaje? Kwa njia mbalimbali. Kama sasa hivi hata vyombo vya habari tunawafikisha, tunawapelekea taarifa kupitia vyombo vya habari, lakini kuna mihadhara mbalimbali ambayo tunaifanya, tunafanya mikutano pamoja na viongozi mbalimbali wa kisiasa ili kuhakikisha kwamba tunawapelekea. Lakini sisi kama kanda ndio maana tumeanzisha kamati ya uhamasishaji. Hii itapita kila ngazi. Tutaenda kwenye taasisi za umma, tutafanya mikutano ya hadhara na sehemu nyingine kwenye mashule. Naposema taasisi za umma, mashule, shule za sekondari, za msingi, vyuo, kote kule tutapita.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.